Mtazamaji, shukran kwa kuendelea kusalia kwenye taarifa za Mbiu ya KTN. Niendelee kukujuza yaliyoibuka na kugonga vichwa vya habari. Na tukisonga mbele ni kwamba watu walio na ulemavu katika kaunti ya Mombasa wamelalamikia ukosefu wa miundombinu ya kufika majengo mengi ya umma katika kaunti ya Mombasa. Wakizungumza katika kikao na waandishi wa habari, wameitaka serikali kuhakikisha kuwa sheria ya ujenzi inafuatwa kutimiza mahitaji ya watu wanaoishi na ulemavu.
Mombasa County tumekuja kutetea ni kwa sababu ya majumba ya serikali na maofisi ya kiserikali ambazo walemavu tunahitaji huduma, lakini hatuwezi kupata huduma kwa sababu hizi ofisi hazijatengezwa zikiwa katika njia ya walemavu wanaweza kufikia, haziko disability friendly kabisa. Ukiona building tuko hapa Bima Towers, hii building iko na stairs nyingi sana, mlemavu hawezi kufikia, na hii building ni ofisi nyingi sana za serikali ambazo ziko hapa. Sisi walemavu tunahitaji huduma. Mara nyingi tukija hapa hatuwezi kupata huduma, ni kwa sababu kuko na stairs na huna vyenye unaweza kupita. Kwa hivyo sisi walemavu tunateseka sana, ni kwa sababu hatuna njia yenye tunaweza kupata katika maofisi za serikali huduma. Kwa hivyo tungependa kusema ya kwamba hizi jumba ya Bima Tower, Betting Control, Uhuru na Kazi, serikali iweze kupeka pesa ya kutengeneza hizi majumba, kuwe na lifti, walemavu wanaweza kufikia hizo maoffices.
Serikali yetu haswa national watusaidie ili tupate zile access za kufikia zile, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo sisi kama wananchi wa kama vile wengine tunafaa pia tukue nazo.
Asante. Labda sogea karibu tu kama mwanaharakati, majina yako na tueleze labda kilio hiki mtakikwenda mbele mtafanya nini?
Naam, kwa majina naitwa Mathias Shipeta kutoka shirika la Haki Afrika. Kwetu ni kusema ya kwamba persons with disability wako na equal rights kama Wakenya wote wengine. Kwa hivyo hatuombi mingi, kile tunaomba tu ni kwamba kuwe na lifts na kuwe na ramps katika government offices ili waweze kuziaccess zile ofisi na wapate huduma kama Wakenya wengine wanavyopata huduma katika ofisi hizo.
Tukisalia pwani, mahakama ya Mombasa imeanza kusikiliza kesi inayopinga kuchaguliwa kwa Fatuma Achani kama gavana wa kaunti ya Kwale kwenye uchaguzi mkuu wa Agosti mwaka huu. Mlalamishi Dziwe Zuma aliambia Jaji Francis Gikonyo kwamba matokeo yaliyotangazwa na tume ya IEBC hayakufikia kiwango kilichostahili kumtangaza mshindi. Kulingana na Zuma, uchaguzi huo ulikumbwa na utoaji hongo pamoja na kutolewa kwa vitisho, hatua anayodai ilimnyima mshindi halisi ushindi wake.
Kwamba majina ya polling station zile ambazo zilikuwa na utata huo katika petition ya na katika ya polling station. Mimi ukiona neno lime
Na wakazi wa kaunti ya Migori wamehimizwa kukumbatia ukulima wa samaki ili kupiga jeki idadi ya samaki inayotegemewa na wakazi kwenye kaunti hiyo na maeneo jirani. Akizungumza na wavuvi na washikadau kwenye sekta hiyo wakati wa kuadhimisha siku ya ukulima wa samaki duniani, kamishna kaunti ndogo ya Mabera Joyfield Wambua amesema wavuvi wanahitaji kuzamia ufugaji wa samaki kusaidia kukidhi idadi ya walaji ambao wanategemea samaki kutoka Ziwa Victoria na maeneo mengine ya maziwa. Mkuu wa mipango kaunti hiyo amesema tayari wameanza kuweka wakulima kwenye makundi ili waweze kufunzwa mbinu bora za ukulima wa samaki, akiwahimiza walio na azma ya kufanya ukulima huo kujiandikisha.
Sera inatengenezwa na mkulima. Afya House anafanya tu kuicoordinate na kuipamba pamba ikae kizungu. Because sisi kama farmers we don't speak a lot of English, we know action. Kwa hivyo ile sera inatengenezewa wapi? Hapa. Ndio maana sera ya serikali yangu ya bottom up ni kumaanisha ile sera mwenye kuitengeneza, kwa sababu anaielewa zaidi, tumfanye kumfanyia empowerment, akuwe na nguvu ya sio kufanya tu sera ama kuifikiria, not just having the dream, but awe na potential na capacitation ya kufanya nini, ya kuimplement the dream they are dreaming.
Saa hii ili utoe hao samaki wawili Itakuchukua muda mrefu sana. Unaweza kuwapata, lakini utakuchukua muda mrefu sana, sio kama hapo kitambo. Kwa sababu hiyo inabidi tulime samaki. Na kwa sasa niseme kwamba sababu mojawapo ambayo imefanya hao samaki hawako mtoni ni jinsi ambavyo tunatumia mazingira. Bwana Commissioner, unajua hapo nyuma tulikuwa na ukulima wa tumbako. Huu ukulima wa tumbako umeleta hasara nyingi kwa watu wetu, kwa sababu hapo kando ya mtoni ndiyo vile vile tulikuwa
Na kutoka Migori tuelekee Naivasha ambapo baada ya kusubiri kwa miaka 40 zaidi ya wanachama 8,000 wa kampuni ya Utheri wa Lari wameapa kuingia kwa lazima katika shamba lililo na utata katika eneo la Mai Mahiu, Naivasha. Wakulima hao wakidai kuwa genge la uhalifu limekuwa likiwazuia kuingia katika shamba la ekari 22,000 licha ya kushinda kesi kadhaa zilizowapa idhini ya kutumia shamba hilo. Umiliki wa shamba hilo kwa mara kadhaa umeibua ghasia baina ya wakulima na wafugaji.
Na tungetaka serikali ifanye kazi yake, polisi ifanye kazi yake, na tujue ya kwamba culture ya impunity isimamishwe. Tukija kulima shamba hapa, hata mahali tunalima watu wanafukuzwa na mikuki na mambo kama hayo. Na hii jambo tunasema serikali ikomeshe, kwa sababu sisi tunataka kuendelea kutumia shamba yetu.
It is important to mention that from the time when this land was first owned, all the steps, all the transfers that have been effected are actually known by law. There has not been any shortcut. Therefore, this land remains ours. It is not disputed, and the people who are actually squatting on this land are masqueraders pretending to be Maasais. They are not Maasais. We are not fighting Maasais. Maasais are our friends.
Mimi nilikata hii shamba 40 years ago na nilikuwa msichana, na sasa nimekuwa sasa mama mzee na sijapata haki yangu. Tunaambiwa tugoje, tumegojea, kesi imeenda kotini.
Je, wajua kwamba duka la urembo la Narcis ni mojawapo ya saluni kongwe zaidi jijini Nairobi? Duka lenyewe lilifikisha miaka 44 mwaka huu. Mtambue Nargis Manji, mwanamke shupavu, anaendesha biashara hiyo licha ya ushindani mkuu kutoka kwa katika ulingo wa ususi. Amedumu tangu mwaka 1978.
Manji ambaye ndiye mwanzilishi wa duka hili. Tunapokutana naye katika hamsini zake, shughuli ainati zinafanyika hapa, si ususi, kinyozi na hata utengenezaji wa kucha. Nargis anajivunia kuwa na wateja wa kudumu, mathalan Charity Ngatia na Joti Shah ni mteja kwa miaka 20.
I had changed before, I wasn't happy. And when I came here, I was happy. And I don't need to tell her what to do. I just leave it to her.
Nargis Manji alianzisha biashara hii mnamo Juni tarehe 10 mwaka 1978 na amekuwa akisukuma gurudumu hilo kwa miaka 44 tangu wakati huo. Hivi sasa anatengeza nywele za kizazi cha tatu cha wateja wake, kwani ametengeza nywele za wazazi, watoto wao na sasa za wajukuu wao. Ana takribani wateja 15 hadi 20 kama wao ambao wamekuwa hapo kutoka kizazi cha kwanza mnamo mwaka 1978. Duka la urembo la Narcis lililoko mtaa wa Westlands Sarit, kama wanavyodumu wateja ndivyo wanavyodumu wafanyakazi.
The present lot of staff have been with me for at least 23, 24 years. Some of the hairdressers have been with me for 15, 16 years. Some of my nail technicians have been for that long. And it has been a real, we are a family. I do not treat them as staff. We are able to talk to one another, share problems with one another. But It has been a long journey.
Nargis anaelezea kwamba ususi umekuwa kipaji chake tangu jadi kinachompa ari maishani, akisema mamake ndiyo chanzo kikuu cha yeye kufika alipo. Anakumbuka vyema jinsi alivyoanzisha saluni hiyo.
I started my first salon. I helped paint the salon. My husband was then my boyfriend. Him and his father did the wiring for me. And the first chair that I had in my salon was from a bashed up Peugeot car, which we put up on a stand. It was just one height, and that's how I first started my salon. It was a very, I have come to where I am now from very humble beginnings.
Kupata motisha na msukumo kutoka kwa mamake ilikuwa hatua kuu, kwani zama hizo kazi ya ususi ilionekana kama kazi duni.
I was doing a friend's hair behind closed curtains, and my mom was walking past my friend's house, and she said, "Ah, that's Nargis. What is she doing there?" So she watched me doing my friend's hair, and that was the beginning of her encouraging me. I'm talking of the 70s. At that time, hairdressing was not looked upon very nicely. It was for people who were failures, whereas I was very interested in my work, and I was still going to school. So Mom, every Saturday when they went out, she would encourage me, "Nargis, I'm going out. I would like my hair done like this, like that, or you do something new for me, new hairstyle, new makeup." So that's how I got into learning hair.
Mamake Nargis alienda Uingereza kwa matibabu ya saratani na aliporudi alimjuza mwanawe kuwa amepata nafasi ya kujifunza ususi katika shule iliyoko London nchini Uingereza.
But the doctors in Nairobi, in Mombasa, had told me she was not going to last very long. So I said, "I'll go there, but later." So I then ended up working in Nairobi, I mean in Mombasa, as a secretary. And in the evenings, I would come and do hair.
Hatimaye Nargis alifanya mafunzo yake nchini Uingereza katika shule ya Morris of Hairdressing kwa miezi 7 na kuibuka kama mwanafunzi bora. Shule hiyo ilimzawadi mafunzo ya bure ili kukuza kiwango chake cha ususi.
As a gift, they gave me free training to do blow dries. In 1973, 76, when I came back from UK, I was the first hairdresser in Nairobi to be doing blow dry.
Baada ya kila miaka miwili angerudi Uingereza kujiendeleza kimasomo na kupata ujuzi wa kushughulikia nywele za Afro, yaani nywele za Kiafrika.
I went to a school come top hairdresser, Afro hairdresser in London called Splinters. And that's where I did my Afro training. So I even know about relaxers, I know about texturizers, I know braiding, I know how to do weaving.
Miongoni mwa wateja wa Nargis Manji ni watu tajika kama bintiye wakili Charles Njonjo na hata wake na watoto wa mabalozi mbalimbali. Wateja wengine wakilazimika kusafiri ili waweze kupata huduma zake. Wanaosema kutoa ni moyo, utajiri ni usambe, hawakukosea, kwani Nargis hakuachwa nyuma. Yeye husaidia mashirika ya misaada.
I give back to the community. I have taken on quite a few students from Made in the Streets. I have paid their fees at Revlon. I took them in and I have trained them, I've perfected them, and they are amongst my staff here who have excelled, who have really come up. And today, when they are working on their clients, I don't have to worry at all.
Nargis anaamini kwamba kazi yake imedumu kwa muda mrefu kutokana na vile anavyoipenda na kuithamini kazi yake.
After my family, my salon is my passion. I Cannot think of times except when I have traveled or when I have been sick after my knee operation or my hysterectomy that I have stayed home for a while. But otherwise, I mean, even after my knee operation, my operation was on 1st of February. On 1st of March, I was working here. I came on crutches. I sat and I did my clients' cuts. And yes, I think I cannot picture myself sitting at home doing nothing.
Nargis Manji akibakia kuwa nembo ya uvumilivu na ustahamilivu, huku akionyesha.
Na mtazamaji, kufikia hapo sina budi kuweka nukta kwenye taarifa za vile vile mbiu ya KTN. Nimekuwa kwa hadi ya Mwasiwa, hadi wakati mwingine tena, kwa heri. Kumbuka ndani ya muda usiokuwa mrefu mwenzangu Hassan Juma atakuwa na kujuza yaliyoibuka na kugonga vichwa vya habari kwenye nyanja za spoti kwenye Zilzala Viwanjani. Kesho pia ni siku.